Banzana me. Habari moto, matukio live.
Hiyo ni sikitiko sana. Niseme wachungaji, mapadiri na mashehe, tuombeane Mungu kuhusu hili janga linalotokea kambini. Hali si nzuri sana kambini. Naamini bila Mungu hatutaweza chochote. Niseme kwamba nitaongea mambo mawili kwa kukomboa muda, lakini niseme kwa familia, saa 10 kamili sasa hivi zone ya 7 tulitangaza kwamba mida ya saa 9 tu tumeshaenda malaloni, lakini watu wanavunja taratibu. Sasa mzee wetu inatakiwa tumpeleke na heshima zake. Tukiwa tunakimbilia muda, heshima zake zitakuwa zimeondoka. Kwa nini watu wasizike na saa 5? Kwa nini? Na kama utayari haujakuwepo, tuweke mtu mochwari. Wakati wa kumzika tumzike na nini? Na heshima yake. Sio kwamba tunakimbilia muda unakwenda, hey, wao hapana. Na mimi mmenisikia vizuri. Watu wa zone ya 7 saa 9 tu tumeshaenda wapi? Malaloni, kwa sababu ya heshima ya watu wetu wanaotuacha. Elila Mwami Ochi. Biblia katika kitabu cha Warumi sura 13 mstari wa kwanza inasema kwamba kila mtu, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Huo ni mstari wa kwanza. Mstari wa pili unasema hivi, mtu yeyote anayepinga mwenye mamlaka anabishana na nani? Na Mungu. Mstari wa tatu unasema hivi, serikali haitishi mtu kwa sababu ya kutenda mema. Inatakiwa utende mema ufurahishe serikali. Mema ni nini? Ni agizo la serikali. Wakati unapopinga agizo la serikali, unampinga Mungu. Na mwami uchi, nina sababu ya kuongea hiyo. Taifa letu tunaenda ndivyo sivyo. Taifa letu tunaenda ndivyo sivyo. Agizo za serikali zishakuwa nyingi kuhusu mapikipiki, na sisi wenyewe hatutulii, mamontare wetu hatutulii, tunashindwa kuelewa kama hiyo ni ajira yetu. Kwa hiyo mamontare, wekeni mapikipiki ndani, tusubirie Warundi waende kwanza, mtakuwa taarifa nyingine. Lakini watu wanaambiwa hivi hawataelewa, lakini tunafanya kama Yohana, tunatoa taarifa. Ukikataa ni vyako, lakini taarifa imeshakufikia. Taarifa zilikuwa nyingi, lakini naamini tutaita watu kwenye ofisi za zone kuambia taarifa za kambi jinsi inavyoenda. Tuzidi kuomba Mungu sana jamani, siwaogopeshi, lakini hali ndivyo ilivyo. Niseme shukrani sana. Lakini kwa vijana kuna kasumba ambayo imekuja wakati wa kwenda kumzika mtu ambaye kufa. Vijana wengi wanabaki nyuma, wengine wanatangulia kama wao ndio wanaenda kuzikwa, mpaka tunashindwa kuelewa. Sasa wewe kama una dawa ya kugusa sanduku, mwambie mganga ile dawa sitawezana nayo, kwa sababu wewe utakufa kama si wewe ni mtoto wako. Na mimi hasira zangu na mazingira yangu, ukiwa mtu ambao hugusi sanduku, ukifiwa mimi nitatangaza hadharani. Kwa hiyo hichi ni chetu sote, tumpeleke mzee kwa heshima zake kama alivyo. Na tukifika malaloni, kila mtu achukue koleo kwa kufunikia udongo. Tusikalie tu kule Barcelona ilipiga 5, kule kuko Barcelona. Ili tuliache zamani. Asanteni sana.
Benu ni kwechi na bibyo banduko chane usikelele wa ochwa wa atwa ba ochi wa matuba.
Lwande na lwande mutani ashitenene bino babuchwa kaimane akadakika chibele tumsalimie marehemu usiku lwake lwa mwisho lolo buchwa ndiyane benu mikwechi miomo ele nibo babuchonane mtima ule na bengebenge ya mbolo kwa mochu wetu la mbele netu asasa eno ijiji ya otua ni muuchwa nitende ee na nishike ee ubanza nono mochu wane ni muuchwa ni ete ee kwanza ine bino bina imanano eshile ane sambo manga tani bota toleche nyaa itanga binishimu watu wane yeta nano tushimu ya basatu wake macha bulile ni bobe macho bungali ulu lakini shike bino sasa no mango tena na beni wake macha bila mobwele ni bobe macha le ule dono lusuku beni oso oba nlome wake ili tomango ya basatu taole ekele benge benge ya mbolo nile na bibyo tu ni mubashi itenda nibo enu ete jiji mocho nashile nsongochi wa mbolo eno klase yashile mu 10 na ntoba shikelele mwashikala beni nsongochi mweno klase shike shike. Kwa hiyo bibyo tule na shingo shingo ya mbolo mbeno ijiji yetu ya otoa.
Ushirika wa Umoja wa Maombi tutasimama na tutamaliza kwa viongozi wa Umoja wa Makanisa kambini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Ndiyo, tutazungumza machache kama ushirika kwa ajili ya mzee wetu aliyetuacha. Marehemu aliitwa kwa jina la Ismaeli Songolo Bitomwa. Alianza utumishi wake pale Kongo DRC, akawekwa faraga na Mungu, aidha kitandani, muda wa miezi mitatu kama mtawa mnamo mwaka wa 996. Tulipoingia katika kambi ya Lugufu, hakuiacha ile huduma, aliendeleza tu kazi yake ya uombaji, na moja kwa moja alianzana na mama aitwaye kwa jina la Ebogo mnamo mwaka wa 2002 katika kambi ya Lugufu. Na baada ya hapo, ifikapo mwaka wa 2003 akaanza kuomba na mama aitwaye Asua kwenye kijiji cha Ade pale Lugufu. Na baada ya hapo mzee akaambatana na mama Vumilia, na alipoambatana na mama Vumilia, kazi hiyo aliifanya kuanzia pale Lugufu pamoja na mama Vumilia mpaka walivyokuja hapa Nyarugusu. Walishikamana mpaka kipindi kile ambacho mama Vumilia akaenda Marekani. Mzee na timu iliyobaki waliendelea kama kawaida, na mpaka sasa mauti ulivyompata. Lakini pamoja na yote, kwa Niaba ya ushirika wa maombi, aidha vyumba vya maombi kambini, pamoja na huduma zote alizozifanya katika vyumba vya kuitwa mwombaji wa fulani, mwombaji wa fulani, hakuacha ushirika. Mzee wetu alishikamana kabisa na ushirika wa maombi kuanzia pale Lugufu na mpaka hapa Nyarugusu. Kazi alizozifanya ndani ya ushirika, alikuwa mwalimu, alikuwa mshauri, alikuwa mpiga kayamba maarufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini niseme mpiga kayamba maarufu? Wapo wengine ambao wanapopata cheo cha uchungaji, aidha huduma ya uchungaji, wao zile huduma za mikeka aidha magauni kama hivi sisi wanakuwa wanaachia sasa, ni vya watoto sasa hivi. Lakini mzee wetu hakujali na hicho mpaka sasa, na uchungaji wake wote na miaka yote hiyo mlioisikia, alikuwa akipiga kayamba hata kama akiwa chini. Kwa hiyo sisi waombaji ndani ya kambi ya Nyarugusu tumepungukiwa vya kutosha na tuna majonzi ya kutosha sana. Hatujui nani atufariji isipokuwa Mungu tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tumepoteza kweli. Endapo tulikuwa na watawa ambao wanahitaji kunolewa, ilikuwa ni kazi ya mzee wetu huyu amelala hapa. Kwa hiyo niombe kama waombaji mtuombee sana, kwa sababu wanaotutangulia ni vigogo, na maana watu muhimu ambao tutahitaji msaada wao wa ushauri na mafundisho ndio wanatutangulia. Majuzi tulitoka kumzika mzee wetu Anango kama mwalimu wetu ndani ya huduma hizi za utume na unabii katika kambi ya Nyarugusu, na leo tena tumekuja kumshindikiza mzee wetu hapa. Basi hatuna mengi ya kusema, niombe mtuombee sana sote waombaji wa kambi ya Nyarugusu, na Mungu atubariki. Amen.
Amen. Amen. Basi bila kupoteza muda tunakwenda kualika mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa Kambini, naye ndiye atamaliza mambo yote. Karibu na Mungu atubariki.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mimi nimekuja na andiko moja la Biblia, Zaburi ya 116 mstari wake wa 15. Biblia inasema hivi: ina thamani mbele za Mungu mauti ya wacha Mungu wake. Ili ninaomba niliweke kwa watu wote kwamba thamani ya mtu inaanza kuonekana ukiwa hapa, kwa sababu kama hautaonyesha thamani yako ukiwa hai, tutakuwa pia na wasiwasi na huduma yako. Leo mtumishi Bitomwa ni mwalimu. Bitomwa ni miongoni mwa wachungaji. Leo ametuacha. Thamani ya mauti ya mcha Mungu kila mmoja anaweza kuiona au asiione. Leo sote tuko hapa ni watu wenye kuwa kwenye safari, na mara nyingi tunasahau hilo andiko kwamba sisi.
Watoto wa kike wa Bashinkinji. Tano, nasoma kwanza alafu mtaanza kwa tena baadaye. Tano, watoto wa kike wa Bashing'endu. Marafiki, kijiji, Osri, kanisa, ushirika wa maombi. Kwa hiyo karibu, na tunapoendelea kuna rafiki au bishop toka pale Maranatha atakuwa anaburudisha wimbo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba wimbo.
Tukimbe ya Nkunda kidogo.
Anyemyai ibe miyambo yo ambwa.
Karibuni watoto wa mzee.
Amae atatai wananyemya ibe miyambo yo ambwa.
Kichwa angalie vizuri.
Ebe miyambo yo ambwa.
Watu baba kichwa kuja.
Wananyemya ebe miyambo yo ambwa.
Ama
Wananyemya ebe miyambo yo ambwa.
Ama
Wananyemya ebe miyambo yo ambwa.
Ama
Hallelujah.
Sawa, ni muda mzuri sasa wa kuelekea malaloni, na kama vile kiongozi alivyosema, kweli kuwa na utaratibu mzuri. Ningeomba viongozi kama viongozi wa makanisa kutangulia mbele na wengine wote tufuate nyuma. Sawa.
Benyu malilo ano tuli na nsao witenda nibo ole bana basatu batolwa mmejiji ya G3 babo bana bale bamachi babele wanlome umo angano atole ale umo wachiminya bana aule wejiji ya G3 wa de village nlomiana aye ayolola kama bala bana banesusanyo yabake bana.
Haya, nafikiri tutasimama hapa. Kuna njia mbili, sijui tusaidiane vipi. Kuna njia ya kupasua sehemu hii kwenda upande huku, au kupanda barabara tuwe tuzunguke kule. Tutatembeaje? Tusaidiane. Tuende barabara yote? Okay, sawa. Sasa karibu Papa Salva kwa kubana ibada yetu na tuwe wema sote ili tuende malaloni.
Baba, uwepo wako ulikuwa pamoja nasi, ulituonekania tangu mwanzo na hivi tunafika mwisho. Yesu Kristo, tunahitaji tuondoke na wewe. Amani yako tutangulie, twende tulaze mwili wa marehemu, kwa sababu mwisho wetu tutaishi siku moja urithi wako. Baba, utuonekanie, tunaenda na amani na turudi kwa amani. Uwezo wako tutamkie kwa uwezo wa jina lako ninaomba hivyo kiroho. Amen.
Amen. Katika kwenda makaburini wa ndugu, twende kwa utaratibu. Jana nafikiri juzi tulikuwa na mzee Mango, wachungaji walikuwa mbele, lakini wenye kuchukua vijana walikuwa na kasa mpaka wanasukuma sukuma wazee. Kwa hiyo twende kwa taratibu. Mlisikia Tesoni jinsi alivyosema, ni sababu tu sanduku ilichukua muda, tungekuwa tumeshaenda zamani. Kwa hiyo turagie waimbaji, haya kazi yenu hiyo.
Kaneleka wanamuchela mwe mama.